Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chato tumewiwa kufanya kumbukizi hizi tukiwa tunafanya tafakuri mbalimbali kuhusiana na mpendwa wetu, kwani aliishi katika falsafa mbalimbali. Hayati Magufuli takumbukwa aliamini katika kufanya kazi. Haya alihimiza, alikuwa anapenda kutumia neno kwamba asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo alitukumbusha kama vijana wajibu wetu ili tuijenge nchi yetu ni lazima tufanye kazi. Kwa hiyo tunapokumbuka au tunapomkumbuka tunakumbuka maneno yake kwa kujitafakarisha kwamba kama vijana ambao tunategemewa na taifa letu, kulijenga taifa letu ni lazima tufanye kazi. Lakini Hayati Magufuli aliishi katika falsafa ya uwajibikaji. Hayati Magufuli alihimiza watu wanapoaminiwa katika nafasi mbalimbali wawajibike kwa nafasi zao. Na ndiyo maana yeye alikuwa na kauli anasema, anatumbua majipu, kwamba mtu anapopewa kazi wajibu wake ni kuwatumikia wananchi ili waone matunda ya nchi yao kwa kufanya kazi na kwa nafasi yake. Kwa hiyo tunajikumbusha kwamba tunao wajibu jana tunapoaminiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yoyote, lazima tuitumikie kwa weledi na kwa kufata misingi kama ambavyo huwa wanaapa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunajikumbusha kwamba kama vijana wa Kitanzania hatuwezi kukumbukwa kama walivyokumbukwa waasisi wetu. Wapo waasisi waliopigania taifa kina Julius Kambarage Nyerere, lakini hata kwa Afrika nzima wapo kina Nelson Mandela. Sisi wajibu wetu tunaotakiwa kuufanya ni kufata misingi ambayo hawa viongozi walituachia, ambayo ni uadilifu, lakini pia ni kuendelea kuyaishi yale mazuri na mema ambayo yalifanywa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Tumekuwa na shughuli mbalimbali. Cha kwanza tumekuwa na shughuli ya kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya Chato, ambapo tumeona wagonjwa mbalimbali na kuwapa baadhi ya mahitaji mbalimbali kama vijana wa umoja vijana ngazi ya mkoa. Lakini pia tumekuwa na ratiba ya kwenda kufungua shina iliyopo katika kata ya Chato, shina la tawi la Kitela, ambapo tumewasa wananchi kuhakikisha shina hilo liwe ni shina ambayo inakuwa inaunganisha kama Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo ni shina ambayo lazima wawasemee Mheshimiwa Rais pamoja na serikali iliyopo madarakani kwamba kazi zinazofanywa Mheshimiwa Rais ni kazi ambazo zinaonekana ni nzuri. Lakini pia tumekuwa na ratiba ya kwenda kutembelea kwenye kaburi au kuzuru kaburi la aliyekuwa rais wa tano hayati Dr. John Pombe Julius Magufuli. Mheshimiwa Magufuli alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Huyu alikuwa ni kiongozi mahiri sana. Kuondoka kwake ilikuwa ni kibali cha Mwenyezi Mungu. Kama tunapofahamu sisi watu ambao tunasali, tunaenda kuadhimisha maadhimisho yake miaka 3 ya kifo cha Magufuli. Tunaadhimisha kwa kuonesha zile kazi ambazo alitamani kuzifanya, na madam sasa hivi kazi hizo zinafanyika kwa ustadi mkubwa sana chini ya rais wetu wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapoenda kufanya maadhimisho ya miaka 3 ya kifo cha Magufuli, tunaadhimisha kwa kuonesha kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kufanya kama ibada ya kumwenzi hayati Magufuli, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu. Kwa hiyo tunafanya ibada ambayo ya kumwombea, lakini pia kuhakikisha vijana tunawaasa wahakikishe vile ambavyo Mheshimiwa Rais aliviacha iwe ni ishara ya vijana kuvizungumzia na pamoja na kuiunga serikali ambayo ipo madarakani awamu ya 6 ambayo inafanya kazi kubwa sana.